Usiokuwa mrefu mwenzangu Alan Ochanda nitakuwa najiunga naye moja kwa moja akitupa kina cha taarifa hiyo kuhusiana na jinsi shughuli za uchukuzi zimerejea kama kawaida. Atakuwa anajiunga nasi kutoka kaunti ya Kakamega. Kwingineko, shughuli za masomo zimetatizika katika shule ya msingi ya Juhudi kaunti ya Lamu kufuatia mashambulizi ya kigaidi yanayoshuhudiwa katika eneo hilo. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Kigangi Amos, shule hiyo imelazimika kubadilisha ratiba ya masomo kwa sababu inatumika kama hifadhi ya wakimbizi waliotoroka makwao sababu ya changamoto za kiusalama. Uongozi wa shule hiyo sasa unaishinikiza serikali kuimarisha usalama wa eneo hilo ili wakimbizi hao warejee makwao na kutoa nafasi ya masomo kuendelea kama kawaida.
Hawa wazazi na watoto wanalala hapa. So mpaka tureschedule timetable kiasi kwamba hawa watoto wataweza watoke hapa asubuhi waende na wazazi wao wajitayarishe ndio waje shule. Kwa hivyo time ya kuingia shule tumebadilisha. Badala ya kuingia saa 1 tukawapa at least 30 minutes, so wanaingia saa 1:30. Kuanzia saa 1:30 tumeallow wanafunzi kuingia shule. So hiyo saa 1:30 na tulikuwa tunaanza masomo saa 1, si unaona tayari tumetatizika. Nusu saa tayari imeenda. Alafu pale jioni wakati wa kutoka imebidi pia badala ya kutoka saa 11 tunatoka saa 9:30. Kwa nini? Kwa sababu wale wanafunzi wanalala hapa na wazazi wao mpaka watoke waende nyumbani wajitayarishe, na saa 1 jioni wawe wamerudi hapa kwa kambi.
Yale mambo yanaendelea hapa usiku na hawa watu wazima ambao wamekimbilia hapa inatatiza hawa watoto kimasomo, sababu wamesikia mambo mengi, stori zimekuwa sijui tuliona magaidi wapi, sijui kulipigwa wapi, sijui mtandao unasema nini. Inawatatiza kweli, hawezi wakasoma. Na hii ya jana, hii madarasa ambao mnaona haya, kuna madarasa mawili ambayo inalala watoto na ile darasa pia inalala watoto, na ilipigwa penye sasa ilipigwa usiku mzima, hawa watoto walikimbia, itawaadhiri hata kwa muda mrefu. So watoto wameathirika vibaya kimasomo, sioni kama wako tayari. Hata kama kambi itaondolewa hapa kidogo wataanguka kimasomo.
Tunaumia kwa sababu ya watoto.